Hii disease ya sameness ama kufanya shughuli in the same way ni kama haijaanza jana. Tumezoea tu kutenda jambo because life ni kama tunataka tu sisi sote tutoshane, tufanane. And that's why kila mtu utapata zile risto ako nazo. Nataka niwe kama mtu fulani, nataka nikuwe na mentor fulani, niishi tu exactly life anaishi. Manze, hii story ina ugumu wake na ina repercussions zake pia. Cheki, ndani ya Bible wasee wote ambao waliingia kwa hii trap ya kuishi maisha same, kutenda mambo same with the same model, walijipata nje. Tebu cheki, wana wa Israeli walipozoea katika nchi ya utumwa, walizoea, walifanya yale mambo yote wana wa Israeli yani watu wa Egypt walikuwa naishi, maisha yakawa ni same, so wakakosa kukuwa na tofauti. Na kumbuka God alikuwa amewaweka aside ili wawe wakionyesha ama wakiportray character za God yeye binafsi na kuwa a good example to others, but wakafail in that. So and that's why even wakuwa kwa wilderness walijipata wakiclaim, "We want to go back to the same land, the land of Egypt, slavery." So pia na sisi kuna lifestyles nyingi ambazo tumechukua ambazo ni same, zina sound to it's okay because we found them and we embraced them. So it is good actually to reason and to confirm for what purpose have you been called, ili tujue tutaishia maisha gani tofauti na tuepukane na hii story ya sameness. Cheki. The Pharisees and the Sadducees, hawa wase walikuwa wakichallenge Yesu because walikuwa wanafikiria, oh, they were smart, they used to the system, na walikuwa wanajua tu their own way is the right way. Kila mtu alikuwa tu ana reason the same way kulingana na vile walipata. So unapata generation za mababu, the same thing they did, if it was an error.